Anasema mpaka Ibn Abbas. Mimi nimempa tafsiri ya Yusuf Ali na nikampa tafsiri ya Barwani na nikajenga hoja nikasema mji ulikuwa Antiokia, mji ulikuwa Antiokia na Paulo alikuwa Dani. Sasa yeye amekubali mji ni Antiokia na akakubali Paulo alikuwa Dani, lakini anasema hakuna riwaya ambaye ni sahihi. Kwa hivyo bado mnazungumza huko nyuma nyuma. Sasa hii mnazungumza huko nyuma nyuma, ni nani wa kusaidia nyinyi? 16:43 Qur'an
Inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
inasemaje? Aha, maliza.
Basi ulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kumbe kuna mambo ambayo Waislamu hawajui, wanatakikana wauli.
Hawajui, waulize
Kwa hivyo hawajajua walioenda Antiokia ni nani na nani.
na nani tuwaambie.
Kwa hivyo watuulize, tuwaambie 11:25 Matendo tuwaonyeshe sasa. Changamka, dakika zako zinaisha.
Inasema
11:25.
Matendo ya Mitume.
Ehe,
Kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
ndio maliza. Kumbe Sauli ambaye ni Paulo alikuwa Antioch, alikuwa Antioch.
Antiokia, Antiokia, Biblia, watuulize ndani wa Allah.
Hiyo ni aya ya Biblia na wameambiwa watuuli. Kumbe Paulo alikuwa ni mtume wa nani? Mungu awabariki sana Waislamu. Haya, nyinyi ndio mnatuuliza swali, dakika 3.
Naam, Imamu kiboko ya Wakristo ndio wengine wakujui, anaitwa Imamu kiboko ya Wakristo.
Unashtua usiseme sana, wanaanza kuogopa.
Sawa, inshallah mheshimiwa. Naam mheshimiwa.
Unajua leo sijabeba kiboko eh?
Naam, naona ama kuna mtu anataka.
Ndio maana naonea huruma sana.
Ungechukua. Kuna watu wanapiga kelele hapa, ungechukua.
Eti anasema wewe ni mtoto, hujui hayo mambo.
Ha? Amkashao.
Mpe maiki yule msomaji.
Huyu. Sawa.
Wakorintho wa kwanza 9:5. Mimi ni mtoto. Soma hiyo. Fanya haraka, hata kuuliza swali. Wakorintho wa kwanza 9:5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Kasema pale wale watu, usubiri kwanza. Wakasema pale wale watu walikuwa wameoana uongo. Soma.
9:5 kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema, hatuna uwezo kuchukua pamoja na mke pamoja nasi mke aliye ndugu.
Inasemaje? Inasemaje? Wa? Unaona? Paulo anasema hatuna uwezo kuchukuliana mke aliye ndugu. Jamani, kuchukua ni kuoa. Kuchukua ni kuenda kuchukua mke. Yaani Paulo anasema hatuna uwezo kuchukuliana. Mimi mdogo wako unanipatia mke wako na mimi nakupatia wangu. Hiyo sio kuoa. Hata kama ni mtoto lakini nishajua shauri yako hiyo. Nauliza swali. Nauliza msomaji, vipi wewe?
Swali
Usizubae bwana. Soma 464 kachafua na hapa. Hiyo hadithi inasafisha saa hii.
4
Haya 154 siachi. Fanya haraka muda.
454 Qur'ani inasema, ni Qur'ani ama Biblia?
Anasemaje? Qur'ani
Inasema 454 na ufafanuzi, tupige ufafanuzi.
Inasemaje? Ufafanuzi alafu. Haraka haraka.
Anaendelea Mwenyezi Mungu kutaja mabaya yao.
Unasoma ngapi?
Nasema 154.
464. Full stop.
464. Ufafanuzi wake nasema inaonyesha kuwa kuna chungu ya mitume
Inasemaje? Unaona, inaonyesha kuwa kuna chungu ya mitume, yaani kuna manabii wengi kabisa ambao
ambayo hayakutajwa majina yao
hayajatajwa majina yao katika Qur'ani.
katika Qur'ani. Basi zile inaonyesha kuwa
Basi zile inaonyesha kuwa, endelea.
basi zile hadithi
Zile hadithi zingine sasa, katoa hadithi sijui Paulos, sijui Barnaba, soma hiyo.
zinazotaja idadi ya mitume wakubwa na wadogo si sahihi, ni dhaifu, si sahihi, ni dhaifu.
Na wadogo sasa ni dhaifu. Hakuna nabii mdogo katika dunia tangu imeumbwa, hakuna. 15
9 kitabu cha Wakorintho inasema, kwa maana mimi ni mdogo katika mitume,
Wakorintho wa kwanza. Kwa maana mi Paulo anasema mimi ni mdogo katika manabii. Ni Isa.
nisiyefaa kuitwa mtume.
Mtume Paulo anasema mimi sistahili kuitwa mtume kabisa. Wewe unakuja kumuita mtume, wewe nani? Nauliza swali.
Waislamu furahi, takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nauliza swali, wapi andiko? Mungu anasema Paulo, wewe Paulo ni mtume wangu. Wapi andiko? Ikitoka tuende kanisani.
Hawa vijana nimewaambia na wananifurahisha sana hawa vijana. Ni vizuri wakati mwingine mnafurahi, lakini msifurahi sana tena mpitishe. Mnafurahi kidogo alafu tunaendelea na mkakati. Sasa naomba msikilize kwanza andiko walilolitoa alafu tulisome tena. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 15:9.
Unasema, maana mimi ni mdogo katika mitume.
Ati mimi
Mimi ni mdogo mitume.
katika Ati ni mdogo katika Hivi nikuulize, Jiwe dogo na kuwe na majiwe mengine makubwa, hiyo si jiwe?
mitume. Ndio. Si ni jiwe tu.
Paulo anasema mimi ni mdogo katika Kwa hivyo yeye ni mtume, Na anasema mimi ni mdogo katika nini?
mitume. lakini mdogo. mdogo Mitume.
Si, haisemi Paulo si nani?
Si mtume.
Ni mdogo katika nini?
Mitume.
Sasa wewe unasema ati si mtume. Sasa anataka mahali Mungu anasema Paulo ni mtume. Msomaji, hebu kwanza nipe 22:75 Qur'ani.
Mwalimu, 22:75 Qur'an.
Ehe.
Inasema hivi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
Ehe.
Mwenyezi Mungu huchagua mitume.
ndio Mwenyezi Mungu anafanyaje?
Huchagua mitume.
Mwenyezi Mungu yeye anachagua mitume. Anachagua mitume. Hebu nisaidie 22:14 Matendo ya Mitume.
Akasema, Mungu wa baba zetu.
Ate nani?
Mungu wa baba zetu.
Ate nani?
Mungu wa baba zetu Amekuchagua wewe.
amefanyaje? Kumbe Paulo alichaguliwa na nani?
Na Mungu.
Na Qur'an inasema Mungu huchagua Na Mungu alichagua nani?
mitume. Paulo.
Mungu alichagua nani?
Paulo.
Na Qur'an imesema Mungu huchagua Na Paulo amechaguliwa Ndio hiyo cash bila deni.
mitume. na Mungu.
Sasa nisaidie kitabu kinaitwa Tito 1:1. Wewe kama unamsikia sijajibu, wewe utagoja mwenye ameuliza swali aseme kama sijamjibu. Maana wewe hujaniuliza. Sasa tuache mwenye ameuliza. Soma hiyo.
Inasema, Paulo mtume wa Mungu.
inasemaje? Paulo Ate mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ate nani?
Mtume wa Mungu.
Bas, mimi jawabu yangu ni hiyo. Kama ameridhika atatuambia. Unajua mimi nilijibiwa nikasema nimejibiwa. Naye akuja aseme Dasha umenijibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi siongei. Kajibu swali.
Hakujibu.
Tuseme ukweli, tukajibu swali.
Hakujibu.
Katoa Tito 1:1, soma hiyo.
Naam. Inasema hivi, Kitabu cha Tito 1:1 inasema hivi.
Tito 1:1. Anasema Paulo,
Paulo, mtume wa Mungu.
Paulo mtume wa Mungu. Mimi niliuliza swali, wapi andiko Mungu anasema Paulo ni mtume wangu? Katoa?
Hakutoa.
Anayesema hapa ni nani?
Ni Mungu.
Hapo anayesema sio Mungu hata Paulo. Ukisoma hiyo Biblia juu imeandikwa
Paulo ya waraka Paulo.
Waraka wa Paulo.
Naam.
Usituletee mambo ya Paulo. 3:7.
Wapi?
Warumi.
Warumi 3:7 mheshimiwa inasema hivi. 3:7 Warumi inasema hivi mheshimiwa.
Anasemaje?
Lakini ikiwa kweli ya Mungu Naam.
fanyaje?
Imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Imezidi kudhihirisha utukufu wake Unaona Ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake.
Kwa sababu uongo wangu.
Ya nini? Paulo muongo. Unatuletea mambo ya mtu muongo. Huyu vipi huyu?
Na mheshimiwa, lakini mheshimiwa afati maneno ndani Paulo.
Subiri. Alafu mimi nashangaa huyu anasema mimi mtume wangu Paulo, lakini yeye hafuati maneno ya Paulo kabisa.
Paulo na
16 16 soma hiyo.
inasomeka hivi: msalimieni, msalimianeni kwa busu takatifu.
Inasemaje? Kwa nini? Kwa nini? Takbir!
Allahu Akbar.
Andiko inasema msalimianeni kwa busu takatifu, yani mwa. Huyu kaja kufanya hivyo?
Hapana kufanya
Mimi nimekaa kule nasubiri mtu akuje kunisalimu, hajafanya hivyo.
akubusu,
Mwenyewe nimeshangaa huyu vipi?
sio wafuasi wa Paulo.
Wala huyu. Alafu huyu hajamuona Paulo. Mimi sasa nawauliza wale waliomuona Paulo wanamjuaje, au sio?
Na
24:5 Matendo, nashuka. Fanya haraka.
20 ngapi?
24:5 Matendo.
Inasomeka hivi:
Waliomuona Paulo wanasema Paulo ni nani? Soma hiyo.
kwa maana tumemwona mtu huyu,
Kwa maana subiri kwanza, pole pole, usikimbie.
kwa maana tumemwona mtu huyu
Kwa maana mtu huyu ni nani?
mkorofi.
Allahu Akbar. Waliomuona Paulo wanasema Paulo ni mkorofi. Huyu anakuja kusema Paulo ni mtume. Nani ana akili?
Basi basi basi, tumalizie.
Haya, salama.
Haya. Watu wangapi wanafurahia mkutano? Watu ambao wanafurahia mkutano namna hii, namna hii, namna hii. Tuendelee, tukuje kesho ama tuende tukiendaga? Tukuje kesho. Haya, tutakuja. Sasa mimi nataka nitangaze mada ya kesho kwa sababu wao walitangaza ya leo. Mada ya kesho ni hii: kati ya Wakristo na Waislamu. Sikilizeni vizuri. Kati ya Wakristo na Waislamu, nani wako katika dini ya kweli ya Mungu? Kesho hapa. Kesho, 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 kesho. Naomba nirudie tena. Kati ya Wakristo na Waislamu, akina nani wako katika dini ya kweli ya Mungu? Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Takbir!
Haya, nenda.
Takbir! Takbir! Mheshimiwa kiboko ya Kristo, karibu.
Waislamu mkono juu kwanza. Tuagane ili kuagana. Tuagane, tuagane. Punga kidogo. Tukohoe kidogo. Mada ya kesho ni kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya
Ukweli.
yaani kesho itaeleweka. Alafu sisi wote Waislamu tunasubiri andiko moja tuitoke. Ukristo ni dini ya Mungu, ikitoka hiyo sisi sote
Tunabatizwa
kwa hiyo inshallah Waislamu kesho tufike mapema.
mapema.
Tumalizie takbir.
Allahu Akbar, takbir! Na msisahau, huyu anaitwa Kiboko ya Kristo. Ukiingia channel yake imeandikwa Imamu Dawa Kakuma, ama andika Imamu Kiboko ya Kristo. Na huyu pasta wangu nani, channel yake inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Inshallah pigeni subscribe, mtapata matamu sana inshallah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Toka hapo mbele. Wazee, msisahau kwenda pale YouTube kutafuta Bazika Media, pia inapatikana pale YouTube pana. Tunarusha mdahalo huu wote ni B.
BAZZIKA, Bazika Media. Tena kamera nyingine sio.